Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na kama utakumbuka tarehe 1 Septemba mwaka 2024, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Marco Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Na taarifa hiyo ilitolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Sharifa B Nyanga. Na wakati hayo yakiendelea, vile vile tukapata taarifa ya kuhusu safari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara ya kikazi katika Jamhuri ya Watu wa China kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6 Septemba 2024 kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika, Forum on China Africa Cooperation FOCAC au FOCAC utakaofanyika jijini Beijing. Wakati kurugenzi ya mawasiliano ikiwa imetoa taarifa hiyo ya ziara ya Mheshimiwa Rais, vile vile tukapokea taarifa tarehe 2 hiyo hiyo kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu kuhusu taarifa kwa vyombo vya habari ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa wakuu wa wilaya: Luteni Kanali Frederick Faustini Komba ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Bwana Mohamed Musa Mtuliakwaku ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mtuliakwaku alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba na Bwana Oliver Nuis Paul Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Thomas alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Uhamisho wa wakuu wa wilaya: Mheshimiwa Alima Abibu Okash amehamishwa kutoka wilaya ya Bagamoyo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Mheshimiwa Gerard Romuald Mongela amehamishwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Daktari Rashidi Mohamed Chuachua amehamishwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Mheshimiwa Salum Hamis Abdalla Kali amehamishwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Na vile vile Mheshimiwa Shahibu Isa Ndemanga amehamishwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Victoria Charles Mwanziva amehamishwa kutoka wilaya ya Ludewa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Abdalla Musa Mwaipaya amehamishwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mwanahamisi Athmani Mukunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mheshimiwa Hamisi Athmani Makunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Emanuela Kaganda Mtafikolo kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Mheshimiwa Lazaro Jacobu Twange amehamishwa kutoka wilaya ya Babati kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Mheshimiwa Amir Mohamed Mkalipa amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Aidha, Mheshimiwa Rais Daktari Samia amemhamisha Daktari Halfan Boniface Haule kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Juma Isa Chikoka amehamishwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Mheshimiwa Zakaria Sahili Mwansasu amehamishwa kutoka wilaya ya Uyui kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taarifa yake kupitia Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya, ambapo Bwana Mohamed Juma Ngasinda ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba na Bwana Shabani Shabani Hamimu ameteuliwa kuwa katibu tawala wa Mafia. Vilevile Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa baadhi ya makatibu tawala wa wilaya, ambapo Bi Warda Abdalla Obatani amehamishwa kutoka wilaya ya Iramba kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii yetu pendwa ya Upashanaji Media, tunaendelea kupata taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu kufuatia taarifa iliyotolewa na ama uhamisho na uteuzi uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile Bi Stella Edward Msofe amehamishwa kutoka wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iramba. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri na amefanya uhamisho wa Bi Anan Mohamed Bafang kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Na Bwana Hemedi Saidi Magaro amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibiti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Vile vile Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa wakuu wa taasisi na wenye viti wa bodi, ambapo Bwana Miki Lutechura Kiliba ameteuliwa kuwa katibu wa sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma. Kabla uteuzi huu, Bwana Kiliba alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Macris Daniel Mbodo kuwa Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania TPC. Vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Bwana Eliud Betri Sanga kuwa mwenyekiti wa wakurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, uteuzi na uhamisho ambao ameufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 2, na taarifa hii imetolewa na Bi Sharifa Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi sina la ziada na kushukuru sana, endelea kufuatilia Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Asante, bye bye.